Lakini Roma kuachia kazi yake ya sanaa na kupokelewa na watu wa marika tofauti au watu wenye ambao hawaonekani kabisa kwenye mziki, sio mara ya kwanza wala sio ya pili wala sio ya tatu. Niliwahi kutoa wimbo mmoja miaka ya 2011. Ya ulikuwa na mapokeo haya. Unajua ile mimi na mashabiki wangu ambao ni target, nikiachia dude najua napita sehemu naona watu wauza watu wa madereva wa bodaboda, bajaji, unajua zile bwana tunakubali rais wa ghetto, unapewa majina kibao, unajua wewe. Lakini unatoa nyimbo unapigiwa simu na kiongozi wa dini, baba askofu, unapigiwa na mapadri, unapigiwa na mashehe, unapigiwa na mtu anakwambia nimependa kitu hiki tu kwenye mziki wako. Nikaja nikatoa wimbo nikapigiwa na viongozi wakubwa sana wa serikalini. For the first time ndo nakaa nao meza moja na kwa kuniambia tu kwamba tunapenda kazi yako ambayo unaifanya. Kwangu mimi kilikuwa ni kitu kikubwa sana, kwa sababu najua kuna soko, kuna mashabiki, kuna fan base nimeshai win. Kwa hiyo ukiniintroduce nyingine kwangu mimi inakuwa kwanza naikumbatia isipotee, kwa sababu naona nimefanya kitu kikubwa sana mpaka wao kuvutiwa na kazi yangu sana. Kwa kukujibu swali lako kwamba inatokana na nini, mimi kwa uelewa wangu ni kitu kimoja tu, ni content au maudhui yaliyomo kwenye hiyo kazi ya sanaa. Basi hiyo ndio itakupelekea wewe watu waguse.
On air, kesho kutwa amepotea.
Wanauliza siku hizi Roma wimbi za kiharakati, huku akisema ununio ndo kumbukumbu iliyobaki. Sasa hamtaki, mbona mkumsapoti Mange? Na nyinyi mtakuwa wanafiki.
So wimbo anaitwa Roma, maudhui yake nimeongelea vitu vingi ambavyo hivyo vitu vimegusa majority, vimegusa watu wengi. Kwa hiyo kwenye huko watu wengi ndio maana unaona mapokeo yamekuwa kama hayo ambayo wewe umeyasema ya watu tofauti. Vitu vingi kama nini? Wimbo umeongelea, nimehubiri kuhusiana na amani.
Shtaki kwa Mungu aipate suna. Nikitwa kwa Mungu Baba nikafa sijamuona mtoto, mumpe shada la msalaba. Aliyeke upande wangu wa kushoto, na mtapoimaliza ibada iwe ni padi au paroko, ngo zangu azipige mnada, mumpe albino wa Moroko.
Kwa hiyo mtu ambaye hapendi amani ndo anaweza asipende hii nyimbo, lakini watu wanaopenda amani obvious watakuwa mashabiki wa hii nyimbo, kwa sababu Roma ni mtu ambaye anahubiria amani. Kwa hiyo watu wanaonekana Roma mzalendo, anapenda taifa lake na anataka amani kwenye nchi yake. Roma anataka watawala na wapinzani wakae meza moja wamalize mambo yao pasipo huyu kumdhuru huyu. Ndio mifano kama hiyo ya kuleta art sasa, kwamba tusiletee defender. Umeona mauaji yaliyotokea ya mtoto yule Aquilina kwa sababu ya vitu kama hivi,
Ishu za kitaifa, uongozi ni kuacha alama chanya na kuwajibika, kutekana, kuwana sio sifa ya Mtanganyika. Bora ndani ndio unalipa zizi la ng'ombe uhakika. Hongera baba kwa
ya vitu kama hivi, si umeelewa vizuri? Kwa hiyo mtu yote ambaye anahubiri amani atapenda wimbo. Roma mwishoni ameongelea walimu wakidai mafao yao. Sasa kuna mwalimu kweli atasema yani mimi nakuwa VOV, voice of the voiceless, Napaza sauti kwa wale ambao hawana sauti.
walimu wamesauliwa mapato yao, halafu mapolisi mishahara yao bado twapige tafu, hospitali boresha, tupunguze idadi ya wafu.
Anaitwa Roma.
Mapolisi watapenda, nimewapigia kelele kuhusiana na kipato chao kiongezeke, kwa sababu nao ni ndugu zetu, tunaishi nao, wana familia. Sisi tuna kaka zetu, wajomba zetu ni mapolisi. Nimepigia kelele kwamba hospitali kuboreshwe. Sasa kila mtu kwenye huduma ya afya anataka, sio? Umeelewa? Kwa hapo unaweza kuona ni jinsi gani tumewagusa watu wengi. Nimewapigia kelele wafanyabiashara pamoja na wakulima. Nimepigia kelele kwenye watu wa nanili, viongozi wa kisiasa mbalimbali, kazi ambazo labda wanakuwa wanakutana nazo. Nimeongelea tukio langu liliwahi kunikuta miaka miwili iliyopita ambalo liliwagusa watu wengi. Sasa wale liliwagusa, it can tell wenyewe, unaweza ukapata picha na ukaona ni jinsi gani naweza nikagusa majority. Ndio maana nadhani napelekea pia kuwagusa watu mbalimbali.